Mwakilishi wa viti maalum kupitia walemavu Mheshimiwa Mwantatu Hamisi amekabidhi milioni 15 kwa UWT kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa maduka ya kitenga uchumi yaliyopo Mwanakwerekwe. Mheshimiwa Mwantatu amekabidhi fedha hizo katika mkutano wa viongozi wa UWT ngazi ya mikoa uliofanyika ukumbi wa ofisi kuu CCM Kisiwandui.
Nilisikia na mlitueleza kwamba UWT na tuliwahi kuchangia pesa kidogo kwa ajili ya ule ujenzi, lakini kizuri zaidi ile njia mimi napita kila siku. Sasa ile hatua niliyoiona nikasema ni kwa nia nimetia nia hasa na mimi niweze kuunga mkono ile juhudi ambayo mmeanzisha viongozi wetu, kwa sababu ni jambo jema na tunaona ufinyu wa ofisi ambao tunao hapa. Kwa hiyo mimi nikiwa ni mmoja wa kundi hili la UWT na kile ambacho chama changu ninachokipata sikipati kwa nguvu zangu, chama ndicho kilichoniweka, UWT ndio iloniweka. Kwa hiyo nimeona sehemu ya kile ninachokipata nitenge kusaidia jumuiya hii huku makao makuu au ofisi kuu.
Tunasema hii alichokifanya leo amefanya jambo kubwa sana, na mimi niseme kwamba sisi leo Umoja wa Kina Mama afisi kuu hapa, nikiwa na wenzangu, tumefarijika sana, tumefarijika mno, kwa sababu umetupa maji wakati tuna kiu. Tuko jangwani, jua kali, tuna kiu, maji hatujui tutayapata wapi. Leo Mheshimiwa Mwantatu umetupa maji tukiwa tuna kiu. Hongera sana. Lakini Mwenyezi Mungu atakulipa, atakulipa kwa wema, kwa sababu unapotenda wema na Mwenyezi Mungu naye anakulipa wema. Hichi ulichokipanda utakuja kuvuna mazao mema na mazuri. Ndugu zangu, niseme kwamba kama tunavyojua chama chetu kimetuelekeza kwamba tufanye siasa lakini na uchumi, na sisi sote ni mashuhuda. Kuanzia afisi kuu tuko hoi tia maji, lakini hata kwenye mikoa yetu pia hatuko vizuri. Tuna mambo mengi ambayo tumeyapanga kuona tunakisaidiaje chama, lakini pia tunaisaidiaje jumuiya yetu hii. Tunapokuwa hatuna uwezo, mambo mengi yanakuwa yanatushinda. Mi mwenzenu nishakuwa mtendaji, nilikuwa mkoa wa Kusini, nilikuwa katika, ni mtu ambaye toka ndio hulka yangu Mwenyezi Mungu alioniumba kwamba sipendi kuomba, sipendi kuomba. Unapoomba kila wakati kama kiongozi ambaye unaongoza taasisi, hata heshima yako inapungua, kwa sababu hata wale wote wanaowaongoza, kwa sababu wewe unawategemea, unashindwa kutekeleza majukumu yako ipasavyo kutokana na kwamba ni tegemezi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunataka kuyafanya ni kuhakikisha kwamba jumuiya hii, hata kama nitaondoka kesho, lakini niache jumuiya ikiwa jumuiya iko imara kiuchumi na kisiasa. Unafika wakati tunataka kwenda ziara, tunataka kazi nyingi tunafanya, lakini mpaka ukiona mtu yuko kwenye ziara ujue jasho lishamtoka. Si kila ziara kwamba kila tutakapokwenda, jamani wabunge, jamani wawakilishi, jamani nini, hamna. Tunahangaika wenyewe kuona jinsi gani tunaweza, kwa sababu na mimi katika kada hiyo ya uwakilishi pia nimeshapita, najua majukumu ambayo mtu uko nayo. Mimi nilipokuwa mwakilishi pale kwangu Mazizini, ilikuwa asubuhi watu tafikiri labda kuna msiba. Kuna mmoja sikio kapita anipigia, vipi?
Umefiliwa? Nikamwambia hao ni wana. Ndio, kwa sababu unapokea mahitaji ya watu wengi, watu wengi wanakutegemea, familia yako inakuangalia. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa kwamba hata na huku chama kinakusubiri michango, maana unaambiwa mtoe milioni 2 mara milioni. Kwa hiyo ni mambo yanakuwa magumu. Sasa kwa ugumu ule nikaona kwamba haiwezekani, kwamba ni lazima sisi tujitegemee. Jengo lile ni jengo la uwekezaji na tunashukuru tunajenga wenyewe, hatuna mbia. Tujipigie makofi. Kuanzia msingi mpaka pale lilipofika, tunajenga wenyewe Umoja wa Wanawake Zanzibar, na tunaamini kwamba tutalimaliza. Tuna imani kubwa na hii yote. Mheshimiwa Mwantatu kaliona lile jengo, sababu ningekuwa michango inatolewa lakini tunatia matumboni, msingeona yale maendeleo. Lakini kila mnakopita mnakuta mabadiliko hatua kwa hatua. Sio wengine hatulali, tunakuwa tunazungumza na katibu mkuu, naibu, hivi tunafanyaje? Kwa sababu hatua iliyofikia ni kubwa. Tumepata mpangaji, lakini kutokana na miundombinu pale iliyokuwepo, kwa sababu unapotaka kujenga lazima ubomoe. Tulipata mwekezaji mzuri, yuko tayari mpaka kesho, lakini tukapisha ujenzi wa flyover. Kama mlivyoona pale pamechimbwa, ikawa sasa kidogo hali imekuwa tete. Lakini hata hivyo tunapambana kuhakikisha kwamba lile jengo litakapomalizika tutapata fedha nzuri za kutuendeshea jumuiya yetu kuanzia afisi kuu, mikoa, wilaya, majimbo, mpaka kwenye wadi, mpaka kwenye matawi. Azma yangu au azma yetu sote hapa viongozi, tunataka UWT Zanzibar mpaka makatibu wa matawi tuweze kuwapa sabuni. Sabuni itatoka wapi? Itatoka tutakapopata uwekezaji mzuri. Hilo ndio lengo letu. Hii keki ambayo tunaitengeneza sasa hivi tuje tugawane sote. Kwa hiyo mimi nasema nakushukuru sana Mheshimiwa Mwantatu kwa jambo hili ambalo umelifanya, ni jambo zuri na la kihistoria. Nichukue wito huu kuwaomba waheshimiwa wengine, wabunge, wawakilishi, tunachokijenga ni chetu, Umoja wa Kina Mama tunajenga wenyewe, hatuna mwekezaji pale. Wawekezaji ni Umoja wa Kina Mama Tanzania.
Nami niungane na wale waliotangulia kusema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, lakini kutujalia afya njema, na asubuhi kukutana katika ofisi zetu hizi za chama kwa jambo jema sana hili ambalo limefanywa na Mheshimiwa mwakilishi wetu ambaye pia ni Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Makamu, mimi nimeambiwa niseme neno. Mimi nimehemewa kama alivyohemewa dadangu pale Tunu. Maana ye mwenyewe kasema katoa kidogo, lakini hakika hiki ulichokitoa si kidogo, ni kikubwa sana sana, na wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Naomba nami niungane na dadangu pale ulipotoa, Mwenyezi Mungu akapaongezee zaidi. Mheshimiwa Makamu, nami nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa mwakilishi wetu kwa moyo wake huu wa kuona kinachofanywa na umoja wetu hapa Zanzibar kwamba ni jambo jema, lakini mnapita mnaliona kidogo limesuasua, kwa moyo mkasema hapana, wanasuaji wa jambo hili ni sisi. Kwa kweli hiyo ni faraja kubwa na ni moyo wa kipekee. Niombe moyo huu ukawaguse na wengine, na kama utakwenda kuwagusa basi jengo lile nafikiri kwenye sherehe zetu zinazokuja za chama Mnaweza nyote mkasimama tukasema kuna jambo tumefanya. Kwa hiyo naomba ikawe moto kwa wawakilishi wetu wa viti maalum. Mheshimiwa Makamu, najua wewe utatoa wito na utasema mengi kwa wengine kwa sababu tunavyo vyombo vya habari, lakini kiukweli tunakushukuru. Jengo lile halihitaji hela nyingi sana kukamilika, hata milioni 100 hazifiki. Kwa hiyo kama mtasimama kwa wingi wenu mliokuwepo, kila mtu akasema mimi nina kidogo 10, basi mbona mambo yamekamilika. Tunakushukuru sana dada, babarikiwe sana sana sana. Na tunachokifanya pale kitakwenda kuondosha ile tabu ya kila siku Tunu akiwa na jambo, mheshimiwa kuna mchango, mheshimiwa. Kwa hiyo lile ni jambo jema ambalo hata nyinyi litawaacha free. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru, tunakushukuru kwa moyo huo wa majitoleo, maana kutoa ni moyo sio tajiri. Unaweza ukawa nazo lakini ukasema ah, za nini? Tunakushukuru sana.
Mara baada ya kukabidhiwa fedha hizo, makamu mwenyekiti wa UWT Bi Zainab Hamis Shomari pamoja na katibu mkuu wa UWT Suza Peter Kunambi wamesisitiza viongozi wengine kujitoa katika kufanikisha mradi huo ya maduka ya kitenga uchumi. Zena Saidi, ASAM Online TV.